Tunapata nafasi leo, ni siku nyingine tena, siku iliyobarikiwa na Mwenyezi Mungu. Wacha tufungue kurasa leo nikakusimulie moja kati ya historia tamu sana ambayo na imani hapo ulipo utasema hakika Bongo Star Media ndicho chanzo cha maarifa. Mimi naitwa jimmygodfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Kama we ni mgeni, karibu sana. Tizama chini ya video hii kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata makala zetu kila siku ambapo tutakuwa tunakuwekea. Sasa leo twende moja kwa moja katika kundi la wanyama wanaofahamika kama reptilia, yaani wanyama wanaotembea kwa kutambaa. Na moja kwa moja leo tunamwangalia nyoka, lakini kumbuka kuna aina nyingi sana za nyoka duniani. Kuna anaconda, kuna black mamba na nyoka wengine hatari wengi kuwahi kutokea katika historia ya dunia. Mbali na kuwepo kwa aina nyingi za nyoka, lakini leo wacha tutazame nyoka mwenye sumu hatari, na ni nyoka wachache sana ambao hawafiki hata 30% duniani. Leo kwa ufupi tumfahamu nyoka anayeitwa kifutu. Duniani kuna aina nyingi sana za nyoka hawa aina ya kifutu, hasa hapa kwetu Tanzania na wenzetu Kenya, hata huko Kongo. Sasa nadhani itakuwa vizuri zaidi tukichagua jamii moja ya kifutu ili tumwelezee na tutembee naye kiuzuri sana. Leo wacha tumfahamu na tumtizame nyoka aina ya kifutu msitu. Kifutu msitu ndio kifutu mkubwa kuliko jamii nyingine zote za kifutu wanaopatikana barani Afrika. Sio tu ni mkubwa kwa jamii za vifutu wanaopatikana barani Afrika, bali pia ndio wanaongoza kwa uzito kuliko vifutu wote duniani. Nyoka huyu barani Afrika anapatikana nchi mbalimbali kama vile Guinea, huko Ghana, Togo, Nigeria, Cameroon, Equatorial Guinea, Gabon, DR Congo, Northern Angola na Jamhuri ya Afrika ya Kati, bila kusahau Sudani ya Kusini, Uganda, Kenya na kusini mashariki mwa Tanzania. Huko Zambia, Malawi na mashariki mwa Zimbabwe na Msumbiji pia wanapatikana. Sasa nyoka hawa ni nyoka ambao wana sumu, ni nyoka ambao wana sifa kemkem. Moja kati ya sifa yake kubwa, jike huwa ni mkubwa na ni mzito sana kuliko dume. Nambari 2, huweza kukua na kufikia urefu wa futi 6 hadi 7. Nambari 3, uzito wa kifutu msitu wakati mwingine unafikia mpaka kilogramu 20. Nambari 4, ana meno marefu na hata yanaweza yakafikia inchi 2. Nambari 5, ana kichwa chenye umbo la pembe tatu, shingo nyembamba na mwili mkubwa na mnene. Nambari 6, magamba ya chini huwa yana rangi ya uzurungi au zambarau. Nambari 7, pia anakuwa na magamba yenye rangi ya njano pamoja na zambarau ubavuni ambayo yanatengeneza maumbo ya pembe tatu. Nambari 8, macho yake yana rangi ya kijivu na ukimtizama katika mboni ya jicho lake unaona ana rangi ya fedha. Jamii yao ambayo wanapatikana Afrika ya Magharibi wana pea moja ya pembe ambazo zipo katikati ya matundu ya pua. Nambari 10, mwili wa kifutu huwa na rangi iliyopauka sana. Sasa licha ya kufahamu baadhi ya sifa hizi, kifutu hawa nyoka kifutu msitu wana sifa zao za kipekee sana, wana tabia zao za kipekee sana. Kifutu msitu hufanya mawindo yake usiku kwa sababu ana uwezo wa kuona usiku zaidi kuliko mchana. Ni miongoni mwa nyoka wavivu sana, hasa kwenye kutembea. Rangi yake iliyopauka inamfanya asionekane kirahisi sana, na hii hasa inamsaidia katika kuwinda na kuepuka maadui zake. Ni nyoka ambaye huwa haumi mpaka atakapokuwa amejeruhiwa ama amekanyagwa, na wakati mwingine unaweza ukamkanyaga na asikuume pia. Lakini pia kifutu msitu ni nyoka ambaye anawinda kwa kushtukiza na si kufukuzana na kiumbe ambaye anamuwinda. Ndio vifutu wavumilivu kuliko vifutu wengine wote, hasa kwa upande wa kuuma. Ni mara chache sana nyoka huyu kumuuma binadamu. Hutoa sauti pale ambapo anakasirika na hufanya kichwa chake kuwa bapa zaidi, tofauti na hapo unapomtizama. Ana macho ambayo yanaweza kuona sehemu mbili tofauti, jicho moja likiwa linatizama mbele, lingine lina uwezo wa kutizama nyuma. Sasa hawa nyoka licha ya kuwa na tabia za kipekee sana, licha ya kuwa na mambo ambayo binadamu wengi yamewacha mdomo wazi, kifutu msitu ni nyoka ambao wanapendelea sana maeneo yenye misitu ya mvua na maeneo yenye miti mingi sana pamoja na unyevunyevu. Na hapa nchini Tanzania nyoka hawa wanapatikana maeneo ambayo yana kilimo zaidi, kilimo cha mazao ya biashara. Ukienda huko Mbeya utawakuta, Ukienda huko Dodoma utawakuta, na sehemu nyingi sana Tanzania wanapatikana. Kama nilivyokusimulia kwamba nyoka hawa hawana uwezo wa kukimbizana na wanyama ambao wanawawinda, na hii ni kutokana na uzito pamoja na maumbile ya miili yao. Sasa nyoka hawa wanavyowinda, nyoka huyu anapomwona mnyama anamrukia ghafla na kumuuma, kisha huendelea kumshikilia na meno yake marefu, huku akiendelea kuingiza sumu taratibu mwilini mwa mnyama ambaye anamuwinda. Hatimaye mpaka ahakikishe mnyama huyo kafa, ndo anamwachia na kummeza. Kwa barani Afrika ndio nyoka wenye uwezo wa kutoa kiwango kikubwa sana cha sumu kwa wakati mmoja. Kifutu msitu anawinda wanyama wadogo wadogo kama vile panya, na wakati mwingine anawawinda sungura. Pia anawinda mijusi na vyura, halikadhalika ndege wanaoishi ardhini. Nyoka hawa mara nyingi wanajamiiana msimu wa mvua, na hasa kuanzia mwezi wa 9 hadi miezi ya 12. Ikumbukwe kuwa nyoka hawa hawatagi mayai nje kama ilivyo kwa baadhi ya nyoka wengine. Mayai yanarutubishwa na kuendelea kukua na kutunga watoto yakiwa ndani ya mwili wa kifutu msitu jike. Mara tu baada ya kujamiiana na mayai kurutubishwa, kifutu msitu jike huchukua muda wa miezi 7 mpaka kuzaa watoto wake. Mayai hupasuka tumboni kisha kuzaa watoto 8 hadi 43, na kwa mara nyingi ni takriban watoto 24 tu ndo wanakuwa mpaka kufikia hatua ya kuwazaa. Watoto huzaliwa wakiwa na urefu wa wastani wa sentimita 25 hadi sentimita 32 na uzito wa wastani wa gramu 25 hadi 45. Mara tu baada ya kuzaliwa watoto wanaanza kujitegemea kwa kila kitu, ndiyo maana wengi wanakufa hasa kwa kuliwa na mijusi pamoja na viumbe wengine msituni. Kifutu msitu anazaa kila baada ya miaka 2 au 3, wakati mwingine anafikia mpaka miaka 5. Umri wa kifutu msitu ana uwezo wa kufikia mpaka miaka 18. Ni mara chache sana kusikia mtu ameumwa na kifutu msitu, na hii ni kutokana na nyoka hawa kutokuwa na hasira sana. Lakini tahadhari sana, nyoka hawa wana sumu mbaya sana, japo haijafikia ya kobra au koboko. Mara nyingi wanauma pale ambapo wanakanyagwa ama pale ambapo anahisi anataka kujeruhiwa. Sumu ya kifutu msitu inaathiri tishu mpaka kupelekea tishu kuoza, na wakati mwingine kama ni mguuni, mtu anaweza kukatwa mguu kama akicheleweshwa kupelekwa hospitali. Tofauti ya vifutu wengine, kifutu msitu yeye huwa hatoi sumu tu mara anapouma. Hukusanya sumu kwa wingi baada ya kumuuma mtu ama kuuma kitu chochote kile, kutokana na kuwa na matezi yanayozalisha sumu nyingi sana, kisha huanza kuingiza sumu ile mwilini mwa mnyama ambaye amemuuma. Athari nyingine mbali na kuoza, hawa nyoka baada tu ya kumuuma binadamu, binadamu anapelekewa kuwa na kizunguzungu kikubwa sana, anatembea bila uelekeo, na wakati mwingine anatokwa na haja kubwa au anaweza akatokwa na haja ndogo. Ulimi na macho yanakuwa ni mazito sana. Wakati mwingine anaanza kutokwa na damu mfululizo, na wakati mwingine damu inaanza kutoka maeneo ya ndani. Sasa mara mtu anapoumwa na kifutu msitu au nyoka yoyote yule, basi inatakiwa apelekwe haraka sana hospitali ili apatiwe matibabu kutokana na aina ya nyoka aliyemuuma. Matumizi ya mawe ya asili wakati mwingine yanasababisha vifo visivyo na lazima kutokea. Ikumbukwe kuwa kila kiumbe duniani kina faida yake katika mazingira ambapo kinaishi bila kujali kina athari jinsi gani kwa binadamu. Kifutu msitu wanapokuwa wadogo wanauliwa sana na mijusi, lakini kama ilivyo kwa nyoka wengine, adui mkubwa wa kifutu ni binadamu, na hii ni kutokana na binadamu kuweza kuongezeka kwa wingi sana katika maeneo ambayo nyoka hawa wanapatikana. Jambo jema ni kwamba nyoka hawa bado hawajawa tishio la kutoweka duniani kama walivyo baadhi ya nyoka pamoja na wanyama wengine ambao wanapatikana duniani. Karibu sana siku ya leo. Mimi naitwa jimmygodfrey, hii inaitwa BONGOSTARMEDIA. Tumeamua kufungua kurasa kuwatizama baadhi ya wanyama ambao wanapatikana duniani, na leo tumemfahamu nyoka mpole na hatari zaidi duniani anayefahamika kama kifutu. Hii inaitwa BONGOSTARMEDIA. Ili kila siku kuwa mtu wa kwanza kupata historia zetu, tafadhali tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, kisha bonyeza alama ya kengele. Bye bye.